Jina naitwa Kevin, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dakika chache ambazo zimebaki, ningetaka tusikie neno la Bwana na tukaweze kubarikiwa, kwa sababu tumeweza kubarikiwa kutoka asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tushare the knowledge of God. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs 11 verse 9. The word of God says it takes knowledge to deliver the righteous. Bwana Yesu asifiwe. So I want us this morning we share the knowledge of God in our life na tutaweza kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda direct kwa neno. Topic yangu ya siku ya leo ni the keys to break into a destiny. The keys to break into a destiny. Bwana Yesu asifiwe. What is destiny? Destiny means a divine destination. Bwana Yesu asifiwe. For instance, children of Israelite were destined to possess the land of Canaan. Bwana Yesu asifiwe. So the land of Canaan was their destiny. Bwana Yesu asifiwe. But in between the place they were and the destiny, kulikuwa na distance. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na safari ya kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Sema kuna safari. Bwana Yesu asifiwe. There is a journey. Bwana Yesu asifiwe. When God declares in your life, ama a man of God declares in your life that you are destined to become a great man, that you are destined to become an economist, that you are destined to become a worshiper, what is God doing is to create understanding and give you direction. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawana direction kwa maisha. Kuna mtu siku ya leo ako kwa biashara, kesho analima, kesho ameajiriwa. That is not destiny. Hiyo ni kuchanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kuna safari katika destiny. Kuna safari, kuna hatua ambazo utachukua. Bwana Yesu asifiwe. It is good to cheer the part of the prophecy, kwa sababu prophecy inakuja to cheer us and to comfort us. But Bwana Yesu asifiwe. But it is good to understand, unabii bila kazi ni kama kuambia mama utapata mtoto kesho saa 5 na hajabeba ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Atatoa mtoto wapi? Bwana Yesu asifiwe. So it is good. The key is to break into destiny. Key number 1. Na ni vizuri waambie Mungu akusaidie uelewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Key number 1, fulfilling the rule of process. Fulfilling the rule of process. Naweza somewa katika kitabu cha Marko, Mark chapter 4, 26 to 29. Mark chapter 4, 26 to 29. Fulfilling the rule of process. That is the key number 1. Naweza saidia mchungaji na microphone tafadhali. Fulfilling the key, fulfilling the rule of process. That's the key number 1. Mark chapter 4, 26 to 29.
Mark 4:26 inasema hivi, akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena zuke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mudu, kwa kuwa mavuno yamefika.
Bwana Yesu asifiwe. Jesus was giving a parable of a farmer. What Jesus was doing, he was trying to explain the rule of process. Bwana Yesu asifiwe. Process. For instance, kiti kama hii haikuwa kiti mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. For this To become a chair, it was a raw material, but the carpenter had to take the raw material through process to come up with a chair. Bwana Yesu asifiwe. Even a cloth like that, the tailor ni lazima angechukua raw material. It was not a cloth. Haikuwa shati, haikuwa trouser, ilikuwa raw material, ilikuwa shuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Akawekelea kwa meza. Bwana Yesu asifiwe. Akakatakata, akakatakata. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka aka come up with a shirt or a trouser. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akikuita atakuwekelea kwa meza, atakukatakata vipande vipande, akitoa kile chochote akivai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakatakatwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima akukatakate ndio aweze ku come up with a final product of his will. Bwana Yesu asifiwe. Hautakuwa kile unataka, ni kile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tukua shule tulikuwa tunaonyesha unataka kuwa nini? Nasema I want to become a teacher. In the kingdom of God, it is not what you want, it is what God wants. Bwana Yesu asifiwe. Ni kile Mungu anataka ukue. Haleluya. Anasema yeye ndiye anatengeneza vyombo, atakutengeneza vile anataka, lakini lazima akupitishie the law of process. Bwana Yesu asifiwe. Anginyorukango mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa kukatakatwa kuna kuanga na machozi. Wakati wa kukatakatwa kuna kutengwa. Wakati wa kukatakatwa kuna kuchukiwa. Wakati wa kukatakatwa kuna kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona tailor akikatakata hiyo material, unamwambia ni kuharibu anaharibu. Lakini akimalizana na hiyo material, nakwambia ndugu yangu, dada yangu, the same material ambayo alinunua with a low price, utainunua at higher price. Wacha wakudharau siku ya leo, but when God is done with you, they will buy with a higher price. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwe. Even a child in a womb of a mother, hata mtoto kwa mimba ya mzazi, he has to go through a process. Don't you think the 9 months are the punishment to the mother? No, they are made for the process. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo miezi 6 ni ya process. Mwathani agocwe. Na accidentally mzazi akijaribu apate mtoto kabla hiyo miezi 9, huyo mtoto lazima aweke kwa incubator for the time to be completed. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyo mtoto akakuwe mtoto. Ninakwambia mpendwa, siku ya leo, vumilia katika wokovu. Mungu anakupitia process to make you a vessel of honor. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Fulfilling the law of process. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wamekataa kukatakatwa. Bwana Yesu asifiwe. Na if a product does not align with the will of the producer, what we call that product? Tunaita waste. Ni maombi yangu siku ya leo, hautakuwa waste katika hii ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Sema sitakuwa waste. Bwana Yesu asifiwe. Fulfilling the law of process. So maandiko inasema Mark 4:26, and he said, the kingdom of God is as if a man should scatter seed on the ground and should sleep by night and rise by day, and the seed should sprout and grow. He himself should not know how. But the earth heed crop itself. First the blade. Masikia the process. First the blade. I think Jesus alikuwa anaelezea mambo ya mahindi. Mtiona kabio mbembe ya mera amba kuruta kindu gitagwo ta kabio tiguo. Maandiko yanasema first the blade. Kwanza inatoa the blade. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akasema then the head, after that the full grain in the head. Bwana Yesu asifiwe. That is the process. Mungu anatumia process. Bwana Yesu asifiwe. Point number 2 ama key number 2. Sitaki kukaa sana. Systemic prayer life. Systemic prayer life. Bwana Yesu asifiwe. 1 Corinthians chapter 4 verse 20. The word of God says, the kingdom of God is not in grammar. The kingdom of God is in power. Say power. Say power. Ati ufalme wa Mungu hauko kwa maneno, uko kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. God is not raising men to chase riches. God is not raising men to chase cars. God is not raising men to chase the things World. God is raising powerful men to change the kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka kuita watu ambayo watakimbizana na ufalme na nguvu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kiswahili changes nothing. Kizungu changes nothing. Your vernacular language changes nothing. What changes the life of people and touch the life of people, it is the power in the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie to become men of power. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema point number 2, systemic prayer life. Bwana Yesu asifiwe. Jeremiah 51:20. The word of God says, "Thou art my battle axe. Thou art my battle axe. With you I will destroy nations. With you I will destroy kingdoms. With you I will destroy the horse and the rider." Bwana Yesu asifiwe. God is raising men to become a battle axe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafuta washirika, anatafuta shoka la vita atakalolitumia kuvunjavunja mataifa. Mtu ambaye atatumia kuvunjavunja falme, mtu ambaye atatumia kuvunjavunja wachawi na uchawi yao. Bwana Yesu asifiwe. Ambia Bwana akusaidie ukuwe huyo mtu ambaye atasimama na kuhukumu maovu. Bwana Yesu asifiwe. To become a powerful man of God, you have to grow a systemic prayer life. Watu wengi huomba, but we have what we call emotional prayer. Tunaomba kwa wakati tuko na shida, na hiyo shida ikiisha, hautaona hiyo mtu akiomba tena. Hiyo maombi haiwezi kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mkristo siku hizi amefunga siku 3, jua kwake nyumbani kumewaka. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwe. We have to have a systematic prayer life. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tuombe, na si maombi ya sympathy. Si wakati tumepatwa na shida ndio tunakimbia kwa madhabahu. Si wakati tumepatwa na shida ndio tunajipingirisha na kulia. Hiyo maombi hakuna mahali itatupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Systematic prayer life. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tusomewe Biblia. Luke 9 chapter 29. I think it is Luke 9 chapter 29.
Luke 9:29 inasema hivi: Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta.
Bwana Yesu asifiwe. And when he prayed, the fashion of his countenance changed, and his clothes were altered. When Jesus prayed, his fashion of countenance changed. Ati uso wake ulibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Jesus was generating power. Power. We need Christians who will generate power. Bwana Yesu asifiwe. Generate power on your own. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kusukuma kuomba. Generate power. Ati Yesu alipokuwa anaomba, uso wake ulibadilika, uliendelea kung'aa, manguo yalibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Prayer is for power. Bwana Yesu asifiwe. Prayer is for power. The Bible says when Moses came out of the mountain, his vision ama uso wake uling'aa, ati kwamba wana wa Israeli hawangemtazama. Bwana Yesu asifiwe. Ni siri gani walikuwa nayo? Walikuwa na siri ya kwenda mbele za Bwana kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe, na kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukaongea na Mungu maisha yako ikawa vile tena. Bwana Yesu asifiwe. Uso wako haitapandishwa na kujipaka mafuta, itapandishwa na the power. Bwana Yesu asifiwe. Your spiritual growth haitapandishwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. What will change you, it is the power. Bwana Yesu asifiwe. When Jesus prayed, the version of his countenance changed. Bwana Yesu asifiwe. Wapi makofi ya Bwana Yesu? Haleluya. Ni lazima tukuwe na mipangilio ya maombi wapendwa. Si kila wakati tunasukumwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Daniel prayed several times a day. He was a single man. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa peke yake, walikuwa mateka. Mpaka wale mamajusi ama wale walikuwa wanatawala ule mji, they came together Know what is the source of the power of this man. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema ni lazima tujue huyu mtu nguvu zake anatoa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakafanya investigation, wakajua the power of Daniel came from prayer. Bwana Yesu asifiwe. And they made a decree. No man shall pray for 30 days. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ufalme ukifanya decree kwa sababu ya mtu mmoja. Hata akasema hakuna mtu ataomba 30 days. Na mtu akishikwa akiomba arushwe kwa tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Prayer is for power. Bwana Yesu asifiwe. Jesus prayed, Moses prayed, Elijah prayed, lakini sisi hatutaki kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kuwekelewa mikono, lakini haitatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Systematic prayer life. I'm almost done. Acts 3:1. Tunasomoa Acts 3:1 tuone. I'm still in the same point, systematic prayer life.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia? And Petro and John went to the temple at the hour of prayer. Unasikia? At the hour of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kuna masaa ya kuomba. At the hour of prayer. Mpendwa, siku ya leo, do you have an hour of prayer? Bwana Yesu asifiwe. Uko na wakati wa kuomba umetenga? Bwana Yesu asifiwe. Naonaga mandugu zetu Waislamu saa 6 ikifika, hata kama gari iko inatembea kwa mlima, anaambia dereva simamisha hiyo gari hapo. Bwana Yesu asifiwe. Anatoka, anaweka hiyo mkeka, anapiga swala. Bwana Yesu asifiwe. The hour of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Tuambie Bwana tusaidie. We generate an hour of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwe. Siku hizi hata kesa naona ashina watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaraka kwa mama. Mwathani agocwe. Namalizia katika jina la Yesu. Point number 3 ama key number 3. You must be tested and proven in order God to honor you. Bwana Yesu asifiwe. You must be tested and proven. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa ukienda kazi kuuliza kazi, you must be tested. Even God test men. Bwana Yesu asifiwe. And prove them in order to honor them. Bwana Yesu asifiwe. Unajua there are men who are honored by God. Bwana Yesu asifiwe. The level of honor God gives them, whatever they declare on earth, even the 11th is declared. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu ile heshima amepewa na Mungu, akilaani hata kule mbinguni kumelaani, akibariki kumebarikiwa. The honor. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwe. You must be tested and be proven in order God to honor you. Bwana Yesu asifiwe. Psalm 66:22. Tusomewe hiyo. Psalm 66 verse 66 verse 22. Is it 22? 12, I think it is 12.
66:12 inasema, uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu, tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi.
Bwana Yesu asifiwe. You made men, it says, you made men ride over our head. In water, in fire we walked, but you brought us into a wealthy place. Bwana Yesu asifiwe. The same God that made men to ride over our head. Bwana Yesu asifiwe. Ati yule Mungu alifanya watu watukanyange vichwa. The same God alitupeleka into a wealthy place. Bwana Yesu asifiwe. Ati Mungu anafanya watu wakufanya nini? Wakukanyange nini? Vichwa. Bwana Yesu anakanyaga kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikimalizia one day, siku moja nikaamuka na furaha sana. Na that day the Spirit of God was upon me. Na mimi si wakati sikuwa najua kuimba. So nikawa nasikia Automatically nyimbo zinakuja tu, I am praising. Nikachukua jembe nikaenda kwa shamba. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kulima, nikalima, nikalima, nilikuwa na furaha mingi. Ninaimba nyimbo zinakuja kukunja. Na nikasema hivi, nikaambia Mungu, kulingana vile nimeona, sioni jambo lolote litaweza kuniachanisha na wema wako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe sikuwa najua heaven was mbingu ilikuwa inasikiliza vile ninasema. Bwana Yesu asifiwe. Be careful when you tell God thing, be careful. Bwana Yesu asifiwe. Wakati uko na furaha kuwa careful, usiambilie Mungu mambo ambayo hutaweza kutimiza. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu, sioni jambo lolote litaniachanisha na wema wako. Bwana Yesu asifiwe. Kusema hivyo tu, nikasikia Roho wa Bwana ameniangukia hapa. Na nikasikia nimeimizika, nikaambiwa tokea uende ukaombe. Sasa nikaacha jembe kwa shamba, ndio niende nipige maombi kama wana hawa nirudi. Bwana Yesu asifiwe. Kufika nyumbani kwangu nilikuwa na maua mzuri sana. Nilikuwa nimepanda, na nilikuwa wakati wa kiangazi. Na nilikuwa nimeichotea maji kabisa. Na sasa ni wakati nimeanza kufanya vizuri, hadi nikikuja unaona yes. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata imekatakatwa yote, imekatiwa chini, imekatiwa chini na imekatwa saa hiyo saa hiyo. Sasa kufika pale, mtu ambaye alikuwa ameenda kuomba nikasahau. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia hasira imejaa. Nikakuja mpaka ngumi. Nikanyamaza. Ile neno ilitoka kwa mdomo wangu si ya mtu ambaye alikuwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwe. Nikauliza ngĩũria atĩrĩ, ũcio atemanga maua ma mari arĩa gũtemanga nĩ ama nĩkĩtwarane. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe na yeye jamaa akiwa ameenda, hata ile panga alikuwa naye ameshika kwa mkono, alikuwa hapa kwa base. Na akina mboria konge katia. Bwana Yesu asifiwe. Na nini mboria konge katia, tusomanie bau. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye alikuwa amejazwa na roho, ndio nakwambia mpendwa, God must test you and prove you. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho akapotea, nikajawa na hasira na tukapatana mahali pale. Tulipofika mahali pale akaniwekelea panga hapa. Nikamwambia kata. Sasa kuna roho nyingine inaniambia piga huyo mtu mangumi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikajua hiyo wakati sikuwa nimeokoka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu uliza mwenzako, umeokoka vizuri wewe? Ni percentage ngapi imebakisha? Bwana Yesu asifiwe. Nikaona nilikuwa nimebakisha kakumi. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia roho ikiniambia piga huyo mtu mangumi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa tumesimama pale, Mungu ni mwema. The same spirit came to me na akanigusa hapa na akaniambia geuka. Nikageuka nikaangalia nikaona vile manipa wamesimama. Wamesimama hivyo wale pastor akigonga mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka hapo nikaanza kumchallenge na neno la Bwana. Na nilipokuja katika maombi, Mungu akaniambia nimekujaribu, umepita mtihani. Bwana Yesu asifiwe. God must test you and prove you in honor, in order to honor you. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu akuaminia kazi yake, ni lazima akujaribu. Maandiko imesema he made men to ride over our head. Ama alifanya wanaume watukanyange vichwa, but the same God brought us into a wealthy place. Bwana Yesu asifiwe. After testing and proving, God will bring you into a wealthy place. But before the wealthy place, he must make men to ride over your head. Bwana Yesu asifiwe. Utakanyangwa mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii wokovu usiambiwe ati ni nywele. Hapana, hapa kuna nywele. Bwana Yesu asifiwe. Utakanyangwa. Hata Yesu alikanyangwa akatemewa mate. Yesu alikuwa anataka kufulfill his destiny. Bwana Yesu asifiwe. Akatandikwa viboko, lakini akavumilia. Akamwambia mpendwa, vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Wacha wakukanyange, lakini siku moja utasema kama yupo. Na kwa kweli Mungu wangu amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuongezee nini nyingine? Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu. Kai mutoi Ngai witũ, kai mutoi ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ. Mchungaji sasa kumalizie.